Mjumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM Taifa, Balozi Seif Ali Iddi amesema mwanachama yeyote wa CCM anayeamua kuhama chama hicho kutokana na kushindwa katika mchakato wa kura za maoni hana nia njema ya kuwatumikia wananchi na chama chake, badala yake anatawaliwa na tamaa na maslahi yake binafsi. Amesema Chama cha Mapinduzi kina utaratibu wa kidemokrasia katika kuwapata viongozi wake, hivyo wote wanaoamua kugombea nafasi mbalimbali za uongozi wanapaswa kuheshimu kanuni na taratibu za CCM na wasijaribu kuwagawa wanachama kwa kisingizio cha kushindwa katika nafasi walizoomba. Taarifa kamili na Abdalla Pandu.
Mara baada ya kutangazwa kwa matokeo ya majimbo ya wilaya Kaskazini B likiwemo jimbo la Mahonda ambapo Balozi Seif Ali Iddi alishinda nafasi ya uwakilishi katika jimbo hilo, anasisitiza umoja na mshikamano katika kukijenga Chama cha Mapinduzi.
Kwa hivyo mimi nafurahi kwamba hili sasa hivi limeweka wazi kwamba mimi simo katika hao walikuwa wanafikiriwa mimi nimefanya au nimo. Nafurahi kwamba limepita na ukweli sasa hivi utajulikana. Sasa hao wanaofanya wanajua mambo yetu ndani ya Chama cha Mapinduzi, sasa leo watajua, waujue ukweli ulivyo, kwa sababu matangazo yashatoka, matokeo yashatoka na ukweli umeshaonekana.
Aidha, Balozi Iddi amewatahadharisha wana CCM wenye tabia ya kutumia kampeni za kuchafuana na kudhalilishana ambazo amezieleza hazijengi mustakabali mwema wa kulinda amani na utulivu uliopo nchini.
Ni mwanachama halisi hasa wa Chama cha Mapinduzi, hata kama kura zake hazikutosha, atabakia kwenye Chama cha Mapinduzi akingojea uchaguzi mwingine.
Zungumza mara baada ya kutangaza matokeo hayo, katibu wa CCM wilaya Kaskazini B Subira Mohamed Ameri anawataka viongozi walioomba nafasi mbalimbali kuvunja makundi yao wawe kitu kimoja katika kujenga na kuimarisha chama chao, na yeyote atakayebainika kufanya uchochezi na kuwagawa wanachama, chama hakitomvumilia.
Hatutokuachia ukatupoteza, na sisi tutakupoteza kadiri ya vile wewe ulivyokusudia kutupoteza ndani ya chama chetu.
Baadhi ya makada wa Chama cha Mapinduzi walioshinda nafasi mbalimbali wameelezea mchakato huo, huku wakifafanua mikakati ya maendeleo endapo wakifanikiwa kuyaongoza maeneo hayo.
Unaposhinda mwenyekiti wa vijana tena kwa kishindo, inaonekana wazi kwamba binafsi wewe unakubalika, una uwezo wa kushawishi vijana kukuunga mkono wewe na chama chako.
Lakini pia kwa mashirikiano na viongozi wenzangu katika jimbo, lakini na mashirikiano makubwa na ya wananchi wenyewe, basi mzigo wangu unaweza kuwa mwepesi zaidi.
Mategemeo kwa wananchi wangu wakae katika hali ya usalama, wakae katika hali nzuri, maendeleo yatakuja fast tu, hakuna tatizo lolote.
Kumalizika kwa mchakato wa kura za maoni kunatoa fursa ya vikao vya Chama cha Mapinduzi kuwajadili wagombea na kupata wagombea watakaopeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu.
Na mtazamaji.